Godoka ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania CHAWAMATA na ni dereva wa malori. Niko mbele yako kwa niaba ya madereva.
Microphone zinasumbua hivi. Jamani, bado tuna muda.
Niko mbele yako kwa ajili ya kutoa changamoto sita tu zifuatazo. Tazisoma na kuziwasilisha kwako. Changamoto ya kwanza ni uvukaji mpaka wetu wa Tunduma Konde. Kuna changamoto ya miaka mingi sugu ya uvukaji wa malori kuelekea Zambia na kuelekea nchi nyingine zinazovuka katika mpaka wa Tunduma. Na changamoto hizi zimekuwa zikishughulikiwa na zinasababisha misongamano mingi katika mkoa wetu wa Songwe, lakini pia kuleta usumbufu kwa wakazi na watumiaji wengine katika mkoa wa Songwe. Changamoto hii inatokana na kutotumika vyema kituo chetu cha Tunduma One Stop Border Post.
Yaani twende tu uhit point. Pa pa pa.
Naam. Pointi yangu naelekeza katika kutotumika vizuri One Stop Border Post, boda yetu ya Tunduma ndio inayosababisha changamoto hii. Na SOFD itakuwa kama TRA, Wizara ya Uchukuzi, watalifuatilia kwa kina na kulifanyia kazi suala hilo.
Ya pili.
Ya pili ni posho za safari za madereva wa malori nje ya nchi hazikidhi mahitaji ya wale wanaosafiri. Na changamoto hii imekuwa ni pia imechukua muda mrefu, na madereva wetu wanakwenda nje ya nchi wanakaa muda mrefu bila kupata posho za kuweza kuwasaidia kujikimu, na matokeo yake wanarudi wakiwa wamechoka na mara nyingine kupata matatizo aina mbalimbali. Na changamoto hii tumeifikisha Wizara ya Uchukuzi.
Ya tatu. Twende ya tatu.
Ya tatu ni usalama mdogo wa madereva wanapokuwa nje ya nchi. Madereva wanauawa nje ya nchi, wanapigwa, wanaporwa, na mara nyingine vyombo vya dola vya nchi husika wanakuwa mbele yao. Hata juzi tu kuna dereva mmoja ameuawa wa Zambia katika changamoto ambayo hata madereva wetu walipata changamoto hiyo. Na hili nalo nalielekeza katika Wizara ya Mambo za Nchi za Nje. Changamoto ya nne ni risk allowance. Madereva wetu wa malori wanapakia mizigo aina mbalimbali kwenda nje ya nchi, ikiwepo makemikali, ikiwepo mizigo hatarishi aina mbalimbali, ambayo mizigo hii mara nyingine haiwaruhusu hata wao kulala katika magari. Lakini kutokana na kuto kupata risk allowance, madereva hawa wanajikuta wanalala katika magari katika 80% ya maisha yao. Na hii pia naielekeza katika kwa mkemia mkuu, lakini pia na Wizara ya Uchukuzi pamoja na Wizara ya Kazi.
Ya tano.
Na changamoto ya nne ni madereva kutopewa mikataba yao kisheria. Kumekuwa kuna changamoto sana ya madereva wengi, 90% ya madereva hawapati mikataba yao kisheria. Na hili tumeshaliwasilisha katika Wizara ya Kazi na Uchukuzi, lakini mpaka sasa hivi madereva wengi wanaendesha malori bila ya kuwa na mikataba ya ajira. Na matokeo yake wanafika Tunduma, mara nyingi wengine wanaachishwa kazi na wengine wanachukulia kazi hapa bila mikataba aina yoyote na kusababisha kutopata haki zao stahiki. La mwisho kwa siku ya leo ni mishahara midogo. Mheshimiwa, ni kwamba mishahara ya madereva malori ni midogo tu. Serikali mwaka juzi ilikaa ikapanga kiwango cha kuanzia 300,000, lakini haikidhi mahitaji wala haitoshi. Tulikuwa tunaomba Wizara ya Kazi, Uchukuzi na wizara nyingine husika ziweze kusaidia kupanga angalau kiwango kikubwa zaidi ambacho kinaweza kikakidhi mahitaji ya madereva wa malori. Hizi ndio changamoto ambazo nimeona kwa haraka haraka nizifikishe kwako na nitaziwasilisha kwako kama document ili uweze kutusaidia kuwafikishia wapushi wale viongozi husika. Na tunajua naam.
Nikuongezee zingine. Wao wakija huku wanalipa $200.
Ndio.
Nyinyi mkienda ngapi?
Tukienda
Wao wakija wanalipa $200. Nyinyi mkienda?
Zambia,
Nimesema si ya kwambia utaje wapi?
wao wanapewa kwa safari kama za kwetu, na kuna kampuni ambazo ziko hapa hapa Tanzania lakini ziko na nchi za nje, yani mwajiri anatoka hapa. Kule unaweza kukuta dereva anapewa $600, lakini sisi tunapewa 500,000 au 600,000.
Ndio maana kwa kwambia nikuongezee.
Ndio mheshimiwa. Kwa hiyo hizo changamoto ni nyingi.
Sasa maana yake ni nini?
Ndio.
Mimi jana usiku nimeenda pale boda.
Ndio.
Nimeenda saa 6, nimetoka saa 9 usiku.
Ndio.
Mpakani pale.
Ndio mheshimiwa.
Nimekaa na watu wa immigration, nimekaa na watu wa TRA, nimekaa na wale ndugu zangu wanaobadilisha hela pale, kwacha pale, nimekaa na madereva, ninazo 10, weza kwako zimeishia 5 tu.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Nimeweka 6 kwa leo.
Maana yake mimi nimekuzidi 4.
Ni kweli mheshimiwa.
Na ndio maana nimemwambia mwenyekiti wetu wa chama Kasema kwanza wale wanaonyanyasika kwa zile temporary passport awaongezee, awalipie, kwa sababu ameelewa kipato chenu ni kidogo.
Ndio. Sawa sawa mheshimiwa.
Kwa sababu nyinyi wanaowaajiri ni wenye malori, sio serikali.
Ni kweli.
Kocha kwanza akasema ngoja niwasaidie wanangu madereva wa malori wasiingie gharama wao kulipa 150,000 ya passport, mimi niwalipie kwa kila dereva anayesafirisha mzigo kwenda nje. La pili, anakuja kuangalia nyinyi mkienda kule baada ya siku 90 wanakugongea ule muhuri wa kukataa.
Ndio.
Tumeelewana eh?
Permit ya.
Ehe, wakati wao wanaingia tu bila huo usumbufu, na wanataka mpate hivi vitabu ili mkishafikisha miezi 3 unapigwa eza ulipe permit au ukae nyumbani miezi 6, alafu ndio uende tena na dereva yupi sasa miezi 6 una hela gani kama hata mshahara mkataba huna, unapataje hela ya kukaa?
Bila permit. Ndio. Ndio. 6 ndio.
Si kama unanielewa? Miezi 6 huko nyumbani unakula nini kama hata risk allowance huna?
Nakuelewa, nakuelewa mheshimiwa. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa yote haya nimeshamwambia mwenyekiti wetu wa chama.
Okay, nashukuru sana.
Nimemwambia mambo 10 niliyoyapata jana usiku.
Nashukuru sana mheshimiwa na nimekuelewa.
Kwa hiyo yako mambo ambayo ameshaelekeza na tayari kuna technical team imeshaundwa
Ndio. Ndio mheshimiwa.
ya wataalamu wa uhamiaji wa kwetu na wataalamu wa uhamiaji wa kwao, ili kuna baadhi ya mambo wakubaliane kwa ajili ya Kongo, kwa ajili ya Malawi, kwa ajili ya Zambia na sehemu ya nchi zingine. Daktari Samia anataka madereva mfanye kazi yenu kwa amani, na ndio maana ya kuwekeza nguvu kubwa kwenye bandari ili mizigo iwe nini mingi, na nyinyi nataka mfurahi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ninayo hayo uliyosema 6 na mengine 4 ninayo.
Asante sana mheshimiwa. Okay, nashukuru sana na naomba kuwasilisha kwa.
Na wewe waambie madereva wenzako ya kwamba wale ambao wako kwenye chama chenu madereva wanatakiwa kuwa na zile vielelezo vyote, afu wasaidizi wangu wanachukua namba yako, wakikamilika tu tunawapeleka uhamiaji, wanafyatuliwa pasipoti zao mpya.
Ndio. Ndio.
Nyaraka zikikamilika wanapewa pasipoti zao mpya, na mtapewa kwa special case, manake hakuna kuchukua muda mrefu. Haya mengine sasa tutaendelea kuyapangua moja baada ya jingine.
Okay, nashukuru sana. Asante sana mheshimiwa, nashukuru sana na Mungu akubariki sana.
Mshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan.
Asante sana.